Akisimulia tukio hilo, bibi wa mtoto aliyepotea anasema alipigiwa simu kuwa mjukuu wake ameonekana kwenye nyumba hiyo.
Mama ona basi, ona kitambaa hicho kinacheza, mama wanapita, naona mapishano kwenye ukuta, kwenye yako kakitambaa keupe. Naona hadi wekundu wekundu, kuna mtu mwingine kalala hapo chini na kifimbo nyekundu. Mama jamani, kuna wachawi humo ndani. Mama mtu ndio anasala sasa, analia hapo. Mama nisaidie mama, kere huyo umo, kere huyo umo nimemuona. Mama si hao wana sweta, wamevaa sweta ya shule. Yaani mimi nimeona vitoto vingi vingi visichana vimevaa sketi, sweta, ma uniform. Sasa sioni vizuri mimi. Lakini nimeona kabisa picha kamili humo inayochezeka mle. Naona yani kitu kikipita kitu chekundu, unaona zinaanza yani kama vile kwenye TV. Ndio nilichoona hicho. Nimekuja nakimbia. Mama wai wai, tumeona kere humo. Alafu nikaonyesha na nyumba ya choma kubwa. Ina mlango huu mmoja. Tunaona watu wanachota maji wanapita wanaingia wanapita hivi. Ndio nilichokiona.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea.
Wakaanza kusema mchawi amekamata, kabidi tufanyeje? Tuungane nao. Kwa ile wakati tunakuja tunaangalia watu wamejaa, kabidi niingie ndani. Alitaka kunikataza, kamwambia hapana, usinikataze kwa sababu labda ni kusudi la Mungu kunileta mahali hapa. Nikafika pale nikaanza kufanya maombi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa amekanusha kuonekana kwa watoto kwenye nyumba hiyo.
Na mimi kwa sababu huwa najua mambo ya kiuchawi ni mambo ya kiimani, hakuna anayeweza kumuona mchawi. Mimi mwenyewe nimekuja bila kuamini hilo. Nikafika ili nidhibitishe nilichokiona, nilikuta watu wamekusanyika wengi, na kila anayemuuliza mchawi umemuona, anasema hapana. Na mwisho wakasema mchawi yuko ndani. Nimeingia ndani kuangalia, sikuona kitu chochote. Na hata aliyelizusha hili nimemuuliza mchawi yuko wapi, matokeo yake ananiambia unaona hicho kitambaa. Kumbe kwenye dirisha lake ameweka kitambaa cheupe, alafu ule mwangwi unaingia mpaka ndani, unaonyesha watu walioko nje. Na kwa picha hiyo yeye akafikiri ndio wachawi. Ni ushamba kabisa uliokithiri. Mbugani hatuna mchawi hata mmoja, na naomba nijulishe jamii ya Geita yote kwamba Mbugani sina mchawi hata mmoja, na nitoe rai ili isijirudie kwa mtu yoyote kutoa taarifa za uongo na kusababisha taharuki kwa jamii.
Toka hapa kata Nyankumbu mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.